But Mwalimu would like to state something this morning following the story that's made page 12 of the Daily Nation this morning. It's about a woman accused of killing her husband. She's set to wait a bit longer for her share of his vast estate. Jimmy Baburam was found dead in a swimming pool at Medina Palms Resort in Watamu in 2015. Postmortem reports showed he died as a result of drowning. His wife is a suspect in what the police are calling his murder, and she's out on a 10 million shilling bond.
Last week kuna ingine ya magistrate hapa Lukenya.
Yes. Magistrate killed her husband.
Zile hazijaripotiwa ndio mingi. There is another one for principal wa shule. Ladies finishing us.
Mwalimu is saying Kenyan men need to be worried. And he told me there are a lot of men who fear their wives. They don't know what she's capable of.
There's a reason to be very worried. Hakuna kitu kibaya kama hata jambazi ajui what you have. Your wife knows everything. She knows everything. And because wanaume ni wale wale, anakungoja pale kwa kona ngurai. Huh?
Do you fear your wives? Do you sometimes actually honestly look at your wife and wonder, huyu, simuamini?
The day you falter is the day you see her true colors. Utajua ujui.
And what's causing this friction? Because if you can sleep and not sleep well because you're afraid of your wife, there is a problem.
Who knows you better than your wife? She knows everything. Kama your wife anaweza enda pale kotini akasema hapana, saa divorce. This man is worth this much. Investigate him. Na koti inangoja kwanza, inamsikiza. Anasema na ni kweli hii pesa nataka kukupatia ni kidogo. Umesema ako na pesa ngapi? Ako na 10 billion. Hai. Sasa inakuwa sasa hata si kesi ya divorce, sasa hii ni corruption tunadeal nayo. Everything is confiscated. Tuanze sasa chapter ingine ya hii pesa ulitoa wapi? And your wife does not care at that point. Mnaachana. Huyu ni mtu anaweza kumaliza. And at the rate at which they are doing these things is not even a joke. Na nimekwambia kuna fundi wa kiatu na mtumba unasikia akiandikwa hapa. You have to be successful.
Kwa gazeti.
And they know you, they know your tricks, they know what you've been doing. And because as a man, somehow you're going to falter, somehow in this life. It's a matter of time.
I want to know if you can actually look at your wife and wonder and start wondering, huyu simuamini. At what point does a relationship get to that stage where you can't even sleep soundly because you're fearful of what your wife might do to you? Isn't that the craziest thing ever? Do you fear your wife? Ladies, does your man have a reason to fear you? That fear of ukistuka usiku, yeye anaamka. Because he's wondering what you're up to.
Upate ameketi na wewe umelala. You wake up like this, umpate ameketi. Hufai kulala. Faa kuripoti polisi.
What kind of life is this?
Upigie ndugu yako simu. Mwambie you under threat.
Do you fear your women, guys?
Yaani uko na yeye hapo vizuri, you've accumulated all this wealth, you've tried to manage everything until you are like, ile siku atakuja ajue.
Yeah? Is that the reason why you hide things from your wives?
Yes. Yes. Akuje ajue. Eh?
Yeah.
Kuna shamba ingine ulima pale.
This is the craziest thing I've heard. That you can actually fear your wife. That you can look at her and feel a fear in your heart.
Watu ni hatari.
That you can lie down with her in the same bed, but you're wary. What kind of life is that? Why don't you give me a call on 0711 046 105 and tell me if you've got reason to fear your wife. And ladies, why do you think they fear you?
Sasa Maina, Kuanzia tu mwanzo, wakati nilioa mimi, wakati tu tulipata mtoto wa kwanza, wa pili, vitisho zikianza,
Yeah. Vitisho vigani?
vitisho zikaanza. Ukifanya kitu, kama mtu anaweza kuambia siku moja utakuja kwa hii nyumba ukute nimepatia hawa watoto sumu wote na mimi nimekufa. Tunaona sasa, kwa nini kama anaweza kuambia hivyo, anaweza fanyia watoto wake hivyo, mwenye alibeba miezi 9. Sasa wewe mwenye alikupata tu anaweza kufanyia nini?
Haya.
Eh? Sasa tunaishi tu kwa uoga throughout, hata iwe miaka ngapi, kwa sababu vitisho haziishi. Mara wewe siku moja nitakuchomea kwa hii nyumba, mara wewe siku moja nitapatia watoto sumu na mimi na yeye nikufe.
Yeah.
Siku moja utakuja hapa niwawekee sumu kwa chakula na tukufe wote. Sio unanirudi, wewe ni mwanaume bure, wewe ni Maina, kwa nini usiogope?
Guy.
Utaogopa maisha yako yote?
Yenyewe.
Kwa sababu vitisho haziishi, haziishi. Tangu tu wakati mlikuwa tu na mapenzi vizuri, wakati mlioana, kapata mtoto wa kwanza, mtoto wa pili, hey, shida ikaanza. Na enga anakosa kuelewa kuwa vile jamii inaongezeka ndio gharama inarudi kupanda. Sasa anaanza kufikiria mambo mengine, labda kuna mahali unapeleka pesa mara nini. Sasa ni vitisho, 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 vitisho. Mara wewe sijui nitaenda kotini tugawane hii mali, mara sijui nitaenda wapi tugawane. Sasa kama mtu anaweza patia watoto wake sumu, anakwambia wazi, na wewe sasa mwenye si mtoto wake.
Yeah.
Kwa hiyo tunaishi tu kwa uoga, tunaishi kwa uoga. Wanaume wengi, hata ukiona mtu amekaa pale kwa stegi kwa barabara anajifanya anachati kwa simu, usifikirie ati anachati, ni ile tu kukaa kwa nyumba, nyumba inakuwa moto kila siku.
Okay. All right. What is this? Seriously, what is this? Ati mnaishi kwa uoga. Uoga ya nini?
Topic.
Yes.
You're talking about the serial killers.
Why are you calling them serial killers?
Because we live them with them each day in, day out. Mwanaume kwa Kikikuyu tugane mundu urume no amakuna marioka because you are staying with somebody who is not your sister nor your blood relation. Eh?
Eh?
Well, some of these things you'll come to experience them. Kwa sababu kuna siku moja utakuja kujielelewa. If the let assume like now you are married na uko na bibi yako kwa nyumba na uko na mtoto mmoja tu, wezi wakuja waingie waseme wamemaliza kufanya kazi, waseme wanataka kuua kiumbe moja, waulize tu bibi yako. That is the time utakuja kujua huyo sio dada yako, hata yeye ndiye atakuua mbele ya wao. Regardless of all the fancy weddings, the limousines and everything, the honeymoon, Okorigo utagongwa risasi ya kichwa with no mercy.
But,
You know, there is nothing that there is, unajua kuna mtu mmoja kwa hii dunia ajuagi huruma ni kusema nini.
na huyo ni nani?
Yes, huyo ni mwanamke. Mwanamke knows no mercy. And don't expect like ati a woman can be a leadership atakuwa ati kusikilia huruma ama ni namna hivi. They are somehow evil. You know, these are people who met the devil one on one. Ile tu tuona na ngoma. Tulishaikutana na mashetani sisi. But they met one on one. We don't know what they discussed. The Eden Conference, we don't know what that was discussed because we pay that sin up to today. Yeah?
Eh.
After devil, fear the woman.
Eh.
No wonder you hear the name Lucifer. We live with serial killers. Ukiingia kwa nyumba hujui ile kitu unakula, lakini unaambia Mungu mbele. Eh? Saa zingine hata ukiona umefanya makosa unasema unapitia mahali unakula kanyama unakuja unasema bwana.
Okay.
Ni mataimono kareke.
Todoneke.
So mimi naweza unga Wakanae mkono 100 kwa 100,
Eh. Eh.
sababu sisi hatujui shetani,
Eh.
ila tu hawa wanawake ndio wanamjua. So 'cause hatujui waliongeanga yapi, na ndio ifike mahali watakuwa.
Ifike?
Sasa mimi, sasa kwangu mimi siwezi, I can't trust any woman.
Eh. Are you married?
I'm married.
And do you trust your wife?
Achana na yeye. Nilikuwa nimeoa ana tukaachana na yeye, hata alienda recently juzi tu kitu February date 1st, but unfortunately
Eh. Eh. Eh.
Nilifungua nyumba, chenye kilinipata ni echo.
Eh. Eh.
Mmoja una trust na unamwacha kwa nyumba, unamwachia kila kitu chako, tena unakuja unapata hakuna kitu kwa nyumba, umeachwa hivyo.
Eh. Eh.
Who else? Nani mwingine utatrust? Kama mwenye una trust unamwachia kila kitu kwa nyumba, wewe ndio kila kitu huko, ndiye anakufanya hivyo. Wewe nani mwingine utatrust?
Okay.
Mimi mwenye tu naweza trust mamangu peke yake, sababu huyo tu ndiye alinizaa na angeniabort kama hakuwa na haja na mimi.
Eh. Eh. Yes.
Yeye tu na trust.
Okay.
Salimia King'ang'i na muwe na siku njema.
Asante we pia.
Asante.
Maina.
Hello, good morning.
Morning too.
Yes.
Why I still can't understand why men fear women.
Yeah.
We only prove ourselves.
You only prove yourselves.
Yes.
Explain.
I should, okay, like, I don't know how you expect me to live with you.
Mm.
Time umepata pesa, you're always out drinking and everything.
Eh. Yeah.
Mimi hapa kwa nyumba nang'ang'ana na watoto wangu.
Yeah.
And then you come here tell me I have a 15-year-old man, as in young son.
Eh.
I don't know what you expect me to do. I'll finish your life.
You'll finish his life.
You can't continue caring for this child and then you're not caring for my child.
Mimi
Eh.
bila kukwambia ati ni nani mbaya ama ni nani mzuri, I'm just going to jog your memory.
Eh. Yeah.
A high school principal is minding his business at school.
Yeah.
His wife comes and picks him up.
Yeah.
The following day, he is found dead in a coffee plantation, and one of the killers confessed to the court how the wife planned it.
Eh. Yeah. Eh, by the way.
The other day, by the way, watu wakiua watu ama wakiiba wanapelekwa wapi?
Yeah.
Si kotini.
Yes.
Now as we are talking, there is a lady justice in court for murder of her husband.
Yes.
Sasa mi najaribu tu kukukumbusha vitu. Mimi sisemi ni nani mbaya.
Yeah.
Boy child is getting decimated systematically. Nafikiria in 30 years time from now
Yeah.
kutakuwa na AI ya watu kwa sababu hakutakuwa na mahali mbegu zitatoka.
Guy.
People will be doing artificial insemination with some imported seeds from the US or wherever. Juu Kenya hakutakuwa na mwanaume.
Okay.
Because apparently getting rich and doing well in business is a crime punishable by death by your own wife.
Yeah. My God. Okay.
Yeah, it's that serious. So, saa zingine Wakanae anakuwaga na ujinga, lakini leo namuunga mkono.
Ameongea.
Unajua wakati wanasema ati mũndũrũme wa magua na mariũka, you know the reason?
Eh.
Kwa sababu kila jioni ukienda kulala, if you are sleeping in your wife's house, you should count yourself dead.
Yeah. Yes.
Alafu asubuhi rĩu ũkariũka rũcinĩ, ũkuaga o mũthenya ũkariũka rũcinĩ. Count yourself dead if you are lying next to your wife.
Okay.
Yes.
Okay, take care. Thank you. I'm done.